Leviticus 19 from 13 to 18. Na niombe kwa sababu ya neno na kuna kutendewa. Baba, ni asanti, ni wakati mwingine wa neno lako. Wacha maneno ya kinywa changu ikuwe manukato mbele ya roho ya watoto wako, Mungu wa rehema. Wakifundishwa Baba, wasikie, wakionywa wabadilike, wakibarikiwa wabarikike, sifa na shukrani zikurudie. Sisi wana wako tunahitaji tu baraka peke yake, na ni katika jina la Yesu Baba twaomba hata kuamini, amen. Number 13. Ndũkanahinyĩrĩrie mũndũ ũrĩa ũngĩ kana ũmũtunye indo ciake. Usinyanyase mtu mwingine ama umunyang'anye mali yake. Usinyanyase mtu mwingine ama umunyang'anye mali yake. Kuna watu wamezoea kunyang'anya watu wengine. Kuna watu wamezoea hawalipi madeni. Kuna watu wamezoea akifanya kazi anakunyang'anya pesa. Ndũkanahinyĩrĩrie mũndũ ũrĩa ũngĩ kana ũmũtunye indo ciake. Ningĩ mũcara wa ndungata ĩrĩa yandĩkĩtwo nĩwe ndũkanarege naguo ũrare o nginya rũcinĩ. Kama uko na mfanyikazi usikatae na mshahara wake, na kama uko na pesa usilale nayo mpaka asubuhi. Kuna watu wabaya sana hapa. Akikupea kazi uende muitize pesa, anakwambia ni mapema sana, enda ukuje kesho. Mimi usinipigie simu, mimi ndio nikuitia kazi, usinipigie simu. Hiyo ni kitu isaipitia. Nilikuwa na mdosi mmoja alikuwa na madharau sana, anakwambia na kesho upitie mshahara wako. Ukienda mapema anakwambia na ukuje saa 8. Ukienda nakwambia mimi nilikuwa na pesa, lakini mimi sio kuamkiwa kama ugali wa kulala. Biblia inasema namna gani? Usikatae na pesa yule mtu umeajiri. Usilale na pesa yake kama uko nayo, mpe pesa. Wacha kumpea manusu manusu. Hapa kuna watu hawajui kulipa mpaka madeni. Na akikuwa na deni kwa hii duka anaenda kwa ile ingine. Asifiwe Bwana. Biblia imekataa hata kufinyilia ule mtumishi ama mtu anafanya kazi kwako. Najua kuna watu wengine anapea mtu kazi ya nyumba, anakwambia uoshe mpaka viti, anakwambia uoshe mpaka ukuta. Biblia imekataa kufinyilia watu wa Mungu. Number 14. Ndukanarume gĩtaigua ona atĩa, kana ũhĩngithie mũtumumu, no rĩrĩ we wĩtigagĩre Ngai, niĩ nĩ niĩ Jehova. Usikae tusi mtu kwa maana hasikii, ama ukoseshe mtu njia sababu haoni. Watu wengi sana wanaendaga na ukabila, sababu wewe ni Mkikuyu, ukipata Wajaruo unawasengenya na Kikuyu. Sababu wewe ni Mjaruo, ukipata Mkikuyu unamsengenya na Kijaruo. Sababu wewe ni Mkikuyu, ukipata Mkamba mnamsengenya na Kikuyu. Biblia imekataa. Hata ukipata mtu ana macho, usimkoseshe barabara. Usisengenye mtu sababu hajui lugha. Biblia imekataa. Na ndio kwa nyumba ya Bwana tunaongeanga na lugha ya taifa, ili kila mmoja asikie ile lugha watu wanaongea. Lakini Wakikuyu tumejipenda sana. Ukienda kila mahali ndirakwira atiriri, tigana ucio, ithuĩ nĩ ithuĩ kĩrĩma. Jehova amekataa. Tena inyuĩ kĩrĩma mũgeka atĩa? Mkafanya nini mlima? Na vile tumenyamazishwa. Asifiwe Bwana. Jehova amekataa wewe mwenyewe kukosesha mtu mwingine njia. Ongea na ile lugha. Wacha kufanya mtu juu asikii lugha msengenye. Hapana, Biblia imekataa. Number 16. No, number 15. Mũtikaneke ũndũ ũtarĩ wa kĩhooto mũgĩtua cira, na ndũkanacaĩre mũndũ nĩ ũndũ ũrĩa e mũthĩni, kana ũconokere mũndũ nĩ ũndũ wa ũrĩa arĩ igweta, no rĩrĩ, ciragĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ na kĩhoto. Atusikai hurumia mtu sababu ni maskini. Watu wengi sana wakienda kukesi na mtu ama akiuliza mtu maswali anaona yeye ni maskini. Hapana, usimhurumie sababu ni maskini. Tena usiwekelee mtu sababu ako na mali. Atuseme huyu mtu ni tajiri, sitaingilia kesi yake. Hapana, hukumu kwa ukweli. Hata hapa kanisani ukipata mtu huenda ako na pesa, huenda hana pesa, wote ni Wakristo. Hapa inagusa wachungaji. Ule mtu ako na pesa ndio wa mchungaji wa karibu. Ule mtu hana kitu, hata akipiga simu wa mchungaji achukuagi. Nani chukuagi simu yake hapa kanisani? Mkono juu. Mimi najua neno. Hata mtu akuwe ni maskini, hata mtu akuwe ako na pesa mingi aje, hata mtu akuwe na mali, hata mtu akuwe namna gani, wote na watosanisha katika jina la Yesu. Asifiwe Bwana. Wakati naenda kuhukumu, usiangalie huyu ndugu useme huyu ni maskini na huyu ni tajiri. Usihukumu mtu ama utilie mtu maanani sababu ako na pesa. Lakini ukienda kwa chifu kama hauna chochote, hata utafinyiliwa sana, si ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Ukienda hata kotini, kama lawyer wako hajashiba, hata yeye mwenyewe atainua mkono aseme naonekana wewe ndio uliiba. Asifiwe Bwana. Sababu nao wanaangalia mfuko. Biblia imesema namna gani? Usifinyilie mtu ama uhurumie mtu sababu ni maskini. Asifiwe Bwana. Na usipendekeze mtu sababu ako na mali. Toshanisha watu wote na uhukumu kwa ukweli. Asifiwe Bwana. Lakini wewe unataka uhurumiwe sababu wewe ni maskini. Jehova amekataa. Amesema usifinyilie mtu, usihurumie mtu sababu ni maskini. Number 16. Ndukanarore thĩinĩ wa andũ ũkĩheana ndeto cia njuku. Wamama muko, usizunguke ndani ya watu ukipeana maneno ya umbea. Ndukanathiũrũrũke thĩinĩ wa andũ ũkĩheanaga mũcene. Ndukanathiũrũrũke kĩgongona ũkĩheanaga mũcene. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kipata mtu aseme amen, azunguka akipeana mũcene. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ana kimya ndiye anapeana mũcene. Ndukanathiũrũrũke. Ndukanarore thĩinĩ wa andũ ũkĩheana ndeto cia njuku, kana ũrũgame cira-inĩ ũitithie thakame ya mũndũ ũrĩa ũngĩ ũkĩmũigĩrĩra kĩgenyo. Niĩ nĩ niĩ Jehova. Usisunguke ukipeana maneno ya umbea ama ufanye mtu umwekelee maneno ya uongo, sababu mimi ndiye Jehova. Asifiwe Bwana. Mtu mwenye amechukia ama mtu unaona hafai, ni kitu gani alikufanyia? Ni jambo gani amefanya ya ukweli ya kufanya wewe mwenyewe umchukie? Kwa sababu Jehova amesema namna gani? Usizunguke ndani ya watu ukipeana mshene ama ubea, na usiwekelee mtu maneno ama ufanye mtu achukiwe bure kwa maneno ya kinywa ya uongo. Asifiwe Bwana. Ndukanaigĩre mũndũ ũngĩ kĩgenyo kana ũitithie thakame ya mũndũ ũtehĩtie. Wakati mtu amekosea, mwambie makosa yako ndio hii. Asifiwe Bwana. Hata hapa kanisani usichukie mtu kwa sababu ya sura ama kumuona. Kama ako na makosa, mwambie makosa yako ndio hii. Bwana Yesu asifiwe. Namba 18, na kila mmoja aangalie pale. Ndukanarehithĩrie ona atia, ndukanarĩhĩrie ona atia, kana ũikare ũrakaire nĩ ũndũ wa ciana cia andũ anyu. Usijilipize hata namna gani, na usikae umekasirika kwa wale watoto wa watu wenyu. Wale watoto wanakuita uncle, wale watoto wanakuita auntie, usiwakasirikie. Asifiwe Bwana. Uliza mwenzako amesikia hayo? Muulize kama amesikia hayo. Ati usikasirikie watoto wa watu wenyu. Wale watoto wanakuita auntie, wale watoto wanakuita uncle, usikae kama umewakasirikia.
Asifiwe Bwana. Kama kuna anti yako amekasirikia hapa, amelaaniwa. Kama kuna anti yako amekasirikia, amelaaniwa. Sababu ni Biblia imesema usikae kama umekasirikia watoto wa watu wenyu. Kwa hivyo kama kunaye anti amenichukia, amelaaniwa. Kama kuna alikuwa amenikasirikia, amelaaniwa. Ndukanaikare ũrakaire ciana cia ciana cianyu. Hiyo ni Kikuyu mzuri kweli. Ndũkaneherie ona atĩa kana ũikare ũrakarĩte nĩ ũndũ wa ciana cia andũ anyu. No rĩrĩ, nĩ kaba wende mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa we mwenyewe wĩyendete we mwene. Niĩ nĩ niĩ Jehova. Lakini upende mtu kama vile wewe mwenyewe umejipenda. Usijilipise hata kidogo. Hata kama mtu akusalimii, mwambie dada, Bwana Yesu asifiwe, wewe pita, umeoga hiyo damu. Mwambie ndugu asifiwe Bwana, wewe pita, umeoga hiyo damu. Lakini kama mtu amekusalimia akakosa kusikia ukimsalimia na mpita, you are cursed in Jesus name. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mahala hapa naombaga Mungu sana, sababu kuna watu wanakuwaga wamekutegea. Kuna kitu walikwambia wafanyie ukakataa, wanakuwaga wamekutegea. Siku moja na wewe uitane, ujue haujui. Ndukanerĩhĩrie ona atia. Ndukanaikare ũrakaire ciana cia andũ anyu. Ndukanerĩhĩrie. Nĩ kaba ũngĩenda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wewe mwenyewe wĩyendete. Heri upende mwenzako kama vile wewe mwenyewe umejipenda. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Upendo ndio Mungu. Ona ũngĩhunjia mũno na wage kwenda arĩa angĩ, ti ũkire nĩ ũthiĩ mbere. Ona ũngĩhunjia mũno na wage kwenda arĩa angĩ, wendo nĩ rĩathani, ĩ Ngai tũikarage narĩo. Uliza mwenzako ananipenda. Muulize ananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako unanipenda. Asifiwe Bwana. Ati heri upende mwenzako kama vile wewe mwenyewe umejipenda. Kwa nini Biblia inasema namna hiyo? Sababu wewe mwenyewe hawezi jizegenya kwa mtu mwingine, hawezi jiongea kwa mtu mwingine maneno maovu. Mbona wewe mwenyewe unaongea mtu mwingine maneno maovu? Sababu ndani yako hakuna upendo. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako upendo ndio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wanasema wameokoka, wanaiba, wanaanguka, wanahubiri mpaka watu wanaokoka, lakini bila upendo wewe ni bure. Asifiwe Bwana. Ona ũngĩhunjia mũno taniĩ, ona ũine mũno, ona ũrathe mũno, ona ũringe ciama citarĩ ciona rĩngĩ tacio, no wĩra wa tũhũ okorwo ndũrĩ na wendo. Asifiwe Bwana. Mimi kuna kitu nafanyaga nisangae sana, na Jehova tusaidie sana. Ndio Yesu ni upendo, lakini napata tuko kanisa moja, tunajiita New Vision wote, lakini kuna mtu anaweza kupata na akupita kama gari. Asifiwe Bwana. Na kama haujamuona vizuri, akuonyesha mgongo akipita. Kwani yeye ni Mungu na Musa? Watoto wa Mungu, wacha nikwambie, badilika my friend, uone mkono wa Bwana. Penda kila mmoja, uende kwenye nyumbani. Haleluya. Kuna mtu unamsalimia, anaoga pale chini. Ati asifiwe Bwana dada. Anarudi chini, anaoga tena. Asifiwe Bwana. Hata akipatana naye kwa choo, anafungua mlango kwanza, anakaa kando. Ni kama ulikuwa unaachilia bomu. Mbona chuki kwa nyumba ya Bwana? Mbona watoto wa Mungu tusikuwe na upendo? Mbona watoto wa Mungu sisi wenyewe tusome Biblia na ile sheria Mungu ameweka sisi hatufanyi? Asifiwe Bwana. Hata mimi mwenyewe nikiwa mchungaji nafanya nikuwe ndio nimependa watu wote, ndio nashikanisha watu wote, lakini kama mimi mchungaji ndio napiganisha watu, I'm not yet born again, sijaokoka. Asifiwe Bwana. Bwana asifiwe.
Angalia hiyo namba 18 tena, ili ukienda nyumbani uende ikikugura kama pombe. Ndũkanerĩhĩrie ona atĩa, kana ũikare ũrakaire nĩ ũndũ wa ciana cia andũ anyu. No rĩrĩ, nĩ kaba wende mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa we mwenyewe wĩyendete. Niĩ nĩ niĩ Jehova. Kuna watoto wa brother yako, wewe nakaanga Nairobi, wakafungua nyumba yako, hiyo kitu mpaka waleo na kuuma. Asifiwe Bwana. Kuna watoto wa sister yako, wewe mwenyewe uko hapa Nairobi, wakaingia kwa shamba yako wakakula mapera, wakaiba maavocado, mpaka wa leo unawalaani ukitaja maavocado. Asifiwe Bwana. Si huyo mtoto ajue akuletee gunia moja avocado, vita iishe. Asifiwe Bwana. Kusema ukweli, watoto wa Mungu, ukiangalia ile kitu imefanya ulaani mtoto wa ndugu yako ama dada yako ni kitu kidogo sana. Pengine aliingia huko akaiba kitu kidogo, wewe mpaka wale wamemkasirikia, hata ukimuona unafura. Bwana asifiwe. Ndukanaikare ũrakarĩire ciana cia andũ anyu. Enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete we. Wathiĩ harĩa thĩ wagũra soda, arĩa me thutha waku othe ũkamera peweni nyinyi nyote mwende nyumbani. Kiona mtu anakuja anaambia mwenye duka, cheji haraka, cheji haraka, cheji haraka. Akamwambia dada, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na anaangalia kwingine. Ukipata mtu kwa gari mnakuja kanisani, akwambia Bwana asifiwe, unasema amen, makaka akichukua pesa. Haleluya. Yes, hawezi sema amen. Usitoe ngiri moja, useme toa yote. Asifiwe Bwana. Kuna watu wameokoka ukiwapata kwa hoteli wanatoka. Asifiwe Bwana. Nani ameokoka hapa anaweza funika uchi wa mwenzake? Nani huyo ako na upendo? Ajua mwenzake amelala njaa, ajua mwenzake ako na shida, ampaie chakula ama amlipie nyumba na afunikie ikuwe ni kati yake na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine hata akitoa sadaka 100 lazima akienda nyumbani aseme na leo sadaka imejaribu sana, imetoa su. Kuwa na upendo my friend. Upendo ndio utafunguliwa, kila kitu itafunguliwa nje, lakini upendo ndio itafunguliwa. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nani hapa na nje ama anapiga magoti akikumbuka wale watu wako na mashida, akikumbuka ule mtu ako hospitali ama mtu wao ako na shida? Nani huyo anaala chini? Yesu ni upendo. Si Yesu ni upendo? Bwana Yesu asifiwe. Mko na upendo? Asifiwe Bwana. Mko na upendo? Barikiweni sana. Mko na upendo?